Katika kipindi hiki cha sasa tutakuja kuangazia juu ya akili bandia mahiri. Mimi huwa napenda kuita akili bandia binadamu kwa sababu ni akili ambayo inaweza kufanya kazi sawasawa na akili ya mwanadamu. Kwa kitaalam, akili bandia mahiri au akili bandia mwanadamu inaitwa Strong AI au Artificial General Intelligence AGI. Kwa hiyo popote pale ambapo utaona acronym AGI, maana yake ni Artificial General Intelligence, ambayo ndiyo hiyo hiyo Strong AI, au kwa Kiswahili ni akili bandia mahiri, au kama ambavyo utashirikiana na mimi kuita akili bandia binadamu. Hii ni aina ya akili bandia ambayo ina uwezo wa kufikiri na kujifunza kama vile akili ya mwanadamu inavyoweza kufanya hayo. Sifa kuu za akili bandia mahiri. Sifa kuu za akili bandia mahiri ni moja, kujifunza kama mwanadamu anavyoweza kujifunza. Ina uwezo wa kuelewa kama anavyoelewa mwanadamu. Ina uwezo wa kufikiri kama inavyofikiri akili ya mwanadamu. Ina uwezo wa kujitambua kama inavyoweza kujitambua akili ya mwanadamu. Akili bandia mahiri ina uwezo wa kufanya maamuzi kama inavyoweza kufanya maamuzi akili ya mwanadamu. Akili bandia mahiri ina uwezo wa kutekeleza kazi yoyote ile inayoweza kutekelezwa kwa kutumia akili ya mwanadamu. Kwa hiyo akili bandia mahiri au akili bandia binadamu ina uwezo wa kufanya yote ambayo mwanadamu anaweza kuyafanya pasipo kutegemea data, kama ambavyo tumeona katika akili bandia mahususi au dhaifu, pasipo kutegemea algorithm au kanuni za kuelekezwa jinsi ya kufanya. Maanake akili bandia mahiri inaweza kufikiri, kuelewa, kujitambua, kufanya kazi kama anavyoweza kufanya mwanadamu. Hayo ndiyo maajabu ambayo yapo katika ulimwengu huu wa teknolojia ya akili bandia. Sasa tuje kuona mifano ya akili bandia mahiri. Moja, akili bandia mahiri inayoweza kusimamia mambo yote ya maisha kama binadamu. Yaani utakuwa na akili bandia, chukulia una robot ndani, anaweza kupika, anaweza kujua kwamba sasa ni saa 7, natakiwa kumwandalia bosi wangu chakula, atapika, atachukua unga, atajua kwamba chumvi haijatosha kwenye mboga, ataongeza chumvi, atafungua friji, atajua kwamba kuna vitu vinakosekana, ataandika orodha, pengine atakupigia simu na kukuambia kwamba kuna mahitaji yanahitajika. Je, naweza nika order online? Anaweza kuorder online. Kwa anaweza kufanya kazi kama mwanadamu. Kwa anaweza kusimamia mambo yote ya kimaisha kama mwanadamu. Namba 2 pia, akili bandia inayoweza kufanya utafiti wa kisayansi. Kwa hiyo akili hii bandia inaweza kuandaa nadharia mpya na kufanya majaribio pasipo kumtegemea mwanadamu. Lakini vile vile robot mwenye hisia, mwenye uwezo wa kuzungumza, mwenye uwezo wa kuelewa hisia za kibinadamu na kufanya maamuzi kama binadamu. Kwa hiyo hii ni mifano mitatu ambayo kwa ujumla unaweza ukaona picha kamili ya akili bandia mahiri inaweza kutuletea mashine ambazo ni kama mwanadamu kabisa kabisa. Sasa ukiwa unataka kufurahi na pengine kustajabu, ukweli ni kwamba mpaka sasa bado hatuna akili bandia mahiri. Hatuna Artificial General Intelligence AGI, bado hatuna. Ni jambo ambalo limebaki kuwa dhana ya kinadharia na shauku kubwa kwa wanasayansi na wanateknolojia. Kwa hiyo wanasayansi na wanateknolojia wanahaha kutafuta namna gani wanaweza kufikia hatua hiyo ya kuwa na robot kwa mfano, au mashine yenye kuweza kusimamia, kufikiri, kujifunza, kutathmini, kuelewa kama mwanadamu. Kwa mfano huyo unayemwona hapo juu upande wangu wa kulia juu kabisa, huyo ni robot. Amependeza, ni roboti ambaye ametengenezwa Uturuki. Vijana wanaweza kabisa kuomba namba hapo. Huyu ni robot ambaye anaitwa Aipera. Ni robot Aipera kutoka Uturuki. Kwa unaweza kumuona ni kama mwanadamu anazungumza, na kikubwa zaidi anavutia kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo huyo ni robot. Sasa huyu robot unaweza ukamfanya mfanyakazi wako wa ndani akiwa na uwezo huo wa akili bandia mahiri, akawa anakupikia, anakulisha chakula kama unataka kulishwa, anakusafishia nyumba, anakuoshea nguo, anafanya kazi zote za kibinadamu, na pengine hata kufundisha wanao hesabu ndogo ndogo hizi. Haya ni maajabu ambayo yapo katika ulimwengu huu wa akili bandia. Lakini maajabu hayo ni ya kufikirika. Bado watu mbalimbali wanazungumza kwamba kuna maendeleo makubwa sana yanafanyika juu ya kuharakisha kuipata akili bandia binadamu. Utaniuliza swali, kwa nini akili bandia mahiri mpaka sasa haipo? Kuna changamoto gani akili bandia hii inakutana nazo? Zipo changamoto kadhaa ambazo ninaweza kukushirikisha. Changamoto ya kwanza ni changamoto za kiteknolojia. Mpaka sasa hakuna mifumo ya akili bandia inayoweza kufanya kazi za jumla kama akili ya mwanadamu. Kwa hiyo kuna hiyo hitilafu, huo upungufu na hiyo changamoto. Na huyo unayemwona hapo chini kwenye picha ni yule yule, ni robot Aipera kutoka Uturuki. Amependeza kweli kweli. Lakini mpaka sasa jamani, hakuna akili bandia mahiri, na moja ya changamoto ya kutokuwa nayo mpaka wakati huu ni kwamba bado hatuna mifumo ya akili bandia ambayo inaweza kufanya kazi kabisa kabisa kama mwanadamu. Na changamoto ya pili ni changamoto za kimaadili. Kuwa na roboti mwenye uwezo kama binadamu kwa kweli kunaibua maswali magumu sana ya kijamii, kisheria na kimaadili. Tumewahi kusikia kwamba kuna maroboti yanatengenezwa sasa, unaweza ukamchukua kama mke wako, unaweza ukamchukua kama mume wako kwa wanawake. Sasa mambo haya yanaleta shida katika maadili. Je, itaruhusiwa? Kisheria pia inaleta pia shida. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto pia ya kimaadili, nayo pia inafifisha na kufubaza maendeleo ya kuipata teknolojia hii ya akili bandia mahiri au akili bandia binadamu. Huyo unayemwona hapo amelala kwenye garden, huyo si binadamu rafiki yangu, usije ukamwomba namba. Huyo ni robot Aipera wa Uturuki. Changamoto ya tatu ni juu ya upatikanaji wa rasilimali teknolojia. Ni kwamba mifumo ya kumudu kutengeneza robot mwenye uwezo sawasawa na binadamu bado haipo mpaka sasa. Huyo mrembo unayemwona hapo kushoto hapo amevaa sijui ni miniskirt hiyo inaitwa sijui mimi. Huyo anaitwa robot Aipera rafiki yangu, si binadamu halisi. Lakini licha ya huyo na urembo wake wote, huyo bado hajafikia huo uwezo wa kuwekwa katika kategoria ya akili bandia mahiri, yani akili yenye uwezo kama akili ya mwanadamu.
Fursa hii ni ya kipekee, usikose. Huku utapata maarifa makubwa kweli. Kila mtu anajua inawezekana. Karibu kwenye programu yetu, tutafika mbali. Akili bandia inafanya kila kitu, inafanya kila kitu. Na wewe pia unaweza jua siri hizi.